Jana watu wanasema tulifika hapa namna gani? Hatungefika hapa vipi kama viongozi wa kanisa, viongozi wa siasa, viongozi wengine wote wanashiriki katika mambo ambayo inafanya vijana wa taifa letu la Kenya kufanya mambo ya maandamano? Tunawa encourage, tunawachochea wananchi wa Kenya waende kwa mabarabara. Wakifika huko mabarabarani, mambo yale ya barabarani inachukua mstari wa mbele. Mimi nataka niwaulize, and I must say this with clarity. Leaders, religious leaders, political leaders, please let us not incite the young people of our nation into situations that violence, lawlessness, destruction of property, loss of life become the order of the day. We must step back as a nation and ask ourselves, is this really what we want to do? Kwa sababu yale mambo yanaendelea, ati tunaambiwa ni maandamano. Watu ambao wanapiga askari, wanavamia police station, wanavamia mahakama, wanavamia biashara ya watu, wanavamia maduka, wanaharibu mali ya watu na kuchoma mali ya wananchi. Hawa sio wa vijana wa Kenya, hawa ni watu wahalifu, na lazima tukabiliane na wao kama vile wahalifu wengine wanakabiliwa na sheria. Na mimi nataka niseme ya kwamba kuna viongozi ambao wanachochea haya maneno, alafu tukiwaandama, polisi wakiwaandama, ati wanasema ati wanashughulikiwa kisiasa. Mimi nataka niulize, wakati wewe unachochea vijana na wahalifu, wakati unalipa watu waende wachome biashara ya watu wengine, hiyo ni siasa ama hiyo ni uhalifu? Sio ni uhalifu? So those of you, whether you are leaders of whatever or you are people in whatever position, if you engage in the business of inciting people, of paying criminals to cause havoc, to cause lawlessness, to destroy property, to burn people's businesses, we will hold you to account, whoever you are. And don't tell us it is political persecution. It is criminal endeavor to make sure that we bring every criminal to book. Na mimi nataka niseme hivi.